Akubariki. Haleluya. Hebu pigia Yesu makofi yako hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Siku ya pili katika mkutano wetu hapa Lugunga. Uko baba pale, uko mama pale, nikukaribisha hapa na Yesu atahudumia maisha yako. Haleluya. Kwa wasionifahamu, naitwa Pastor Neema au Mama Mchungaji Chazi au Mama Prophet Chazi au Mama Askofu Chazi, Kanisa la Urejesho wa Masika Tanzania Katoro. Haleluya. So nikukaribisha sana wakati huu na majira haya kwa ajili ya kusudi la Mungu aliye hai. Basi mnaweza mkaketi mlio na sura 22 na mstari wa 6. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Nitarudia Samueli wa pili nasema, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Leo nataka kusemea kamba za kuzimu pamoja na mitego ya mauti, vile inakabiliaga watu kwenye afya zao, vile inakabiliaga watu kwenye maisha yao, vile inakabiliaga watu kwenye miguu yao. Aka Biblia inaniambia kamba za kuzimu zilinizunguka. Wako watu sasa unanisikiliza, uko hapo njiani, uko hapa, uko kwa nyumba yako, lakini kuna kamba za kuzimu zimezungukia afya yako, zimezungukia familia yako, zimezungukia miguu yako, zimezungukia macho yako, na hiyo mitego ya mauti imekukabili. Haleluya. Wako watu wamekabiliwa na kamba za kuzimu. Wako watu wamekabiliwa na mitego ya kuzimu. Baada ya kwenda tu hiyo safari uliyoenda, adui zako walikutegea mitego kwa vyakula, adui zako walikutegea mitego kwa vinywaji, adui zako walikutegea vyakula kwa njia. Iko mitego ilitegwa baada ya kusafiri, iko mitego imekunasa baada ya kwenda kwenye sherehe hiyo, na hiyo mitego imekabili afya yako. Mitego inatafuta